Kila mtu awe mtu binafsi au kampuni lazima awe na TIN number. Wote lazima muwe na TIN number kwa sababu unafanya biashara. Lakini awe na kitambulisho cha uraia kinachotolewa na NIDA. Dar es Salaam tumemaliza, kila mtu anapaswa kuwa na kitambulisho cha NIDA. NIDA, kitambulisho cha uraia, ili tuwe na uhakika kwamba anayefanya kazi ni Mtanzania. Lakini pia awe na cheti cha utambulisho kutoka Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Kuanzia leo sisi tuko tayari kutoa cheti cha utambulisho na kwa mtu yoyote anayefanya kazi inayohusiana na sekta hii, mambo yote yanayohusiana na ardhi. Wewe umesajiliwa shughuli ya kufanya udalali wa auctioneer Wizara ya Fedha, lakini ukishaingia kufanya kazi ya kubadilisha nyumba kati ya mtu na mtu, mashamba na kupangisha, lazima uwe na cheti hiki. Kwa hiyo sisi tunajua baadaye serikali itakuwa na mapato endelevu, lakini kwenye utambulisho hatutaki kuwatoza hela nyingi. Mtatoa 20,000 pale wilayani. Kwanza umeshakata leseni ya biashara, lakini sasa ya utambulisho ni shilingi 20,000. Itakuwezesha kupata cheti lakini na kitambulisho ambacho hata ukienda kwa mwenye nyumba kwa haraka haraka anaweza kusoma jina lako kwamba we ni nani na kapicha kako pale. Kwa hiyo hii ni ada ya utambulisho ya kila mwaka ambayo utalipa kule halmashauri. Sasa malipo ya dalali, mmiliki wa kiwanja au nyumba, jengo au shamba atawajibika kumlipa dalali kulingana na makubaliano yao. Mimi hapa sikutaka kulazimisha, serikali haikutaka kulazimisha kwamba wewe ulipo 10%, 20%. Hapana, piga maneno yako. Mwenye nyumba, mwenye mali akikubali kukupa 10% akupe, akikubali akupe 20% akupe. Kama jua limekuwakia akikupa 1% utapokea. Kwa hiyo hapa tunataka mmiliki wa kiwanja awajibike. Na hii habari ya kutoroka toroka itaisha kama mtafata ule mchezo. Wenye nyumba watatoroka. Lakini wewe piga maneno yako yatakayokuwezesha kupata kipato kwa mwenye nyumba au yule anayeuza shamba au anayepangisha. Hatukuwekei kiwango kwa sasa kwamba wewe utalipwa. Muhimu ni kwamba utalipwa mara moja na mwenye nyumba, usilipwe na mpangaji. Mpangaji ni maskini, ameshataabika sana. Wengine wanalala stendi, wanaajiriwa wanalala stendi, hawana hata mahali pa kulala, alafu namtoza kodi ya mwezi mmoja. Ni dhambi. Kwa hiyo maneno yako yote na ujuzi wako wote ishia nao kwa yule aliyekutuma, ulipwe huko. Utalipwa ngapi? Jukumu lako. Lakini yako makatazo katika shughuli za udalali. Kufanya kazi za udalali bila kutambuliwa na halmashauri husika kwa kuzingatia masharti haya niliyoyasema. Pili, kukwepa kodi au tozo anazowajibika kulipa kwa mujibu wa sheria. Kufanya udanganyifu wakati wa kutekeleza shughuli za udalali. Kupokea malipo yoyote tofauti na malipo yaliyotajwa katika sehemu hiyo ya mwongozo huu. Kushawishi au kushinikiza mmiliki au mteja kutoza au kulipa kodi au bei tofauti na makubaliano yaliyofikiwa baina ya mmiliki na mteja. Haya msirudie tena kwa sababu mikono yenu itaungua. Nne, kwanza kuna udhibiti na adhabu kwa ukiukwaji wa mwongozo huu. Dalali yeyote atakayekiuka masharti ya mwongozo huu atafutiwa utambulisho na kutoruhusiwa kufanya shughuli za udalali. Sasa hapa nataka niwaambie, siwatishi, serikali ni moja. Sio kwamba waziri wa ardhi akisema anasema hii ni serikali. Kwa hiyo wale watakaohakikisha kwamba hutafanya kazi hii wako na hutafanya kweli. Kazi ya kufanya biashara inayohusiana na ardhi na mashamba na udalali hutafanya ukikiuka masharti ambayo sio magumu. Kwani haya masharti ni magumu? Nyie mmeona magumu? Si yanatekelezeka? Mbona wenzenu wanafanya siku zote? Si na nyie mtafanya? Pengine mlikuwa hamjui. Kwa hiyo udhibiti Dalali yoyote atakayekosea na kufanya yale yale, lazima hatua zitachukuliwa. Lakini nimalizie hapa kwamba lengo la mkutano huu, baada ya maelezo yangu, tutapeana uzoefu. Wako wenzenu waliofanikiwa sana katika kazi hii, watawafundisha, watasema kidogo wanafanyaje kazi, wanapataje mapato, lakini wanaihakikishia wamekuwa wazalendo na serikali inapata mapato kutokana na kazi wanayoifanya. Lakini tunataka uzoefu na wale wengine ambao hawalipi kodi kabisa, hawana leseni, hawana chochote, wanafanyaje na hawatoi leseni? Baadhi yenu wanasababishwa wote mnaitwa madalali muitwe matapeli. Yaani wanahusisha utapeli na udalali. Yaani mtu akisema, hata mtoto wako wa kike akisema umeolewa na nani? Na dalali, mzee anakasirika kabisa. Kwa sababu naona kabisa udalali sasa umehusishwa na utapeli. Kwa nini? Kwa sababu wanawakuta mnafanya vitendo ambavyo sio vya kibinadamu. Ndio maana mnahusishwa na utapeli. Sasa tunataka kazi iwe ya heshima. Yaani mtu akiwa dalali ujivune kutembea na kitambulisho, ujulikane wewe ni dalali. Kwa sababu kama unajulikana, maana una heshima. Umeamua kujulikana kama wewe dalali, sio mjanja mjanja, umejitokeza waziwazi. Mbona hata sisi watumishi wa serikali wote tunavaa? Akutambue tu, unajificha nini? Lakini ukiulizwa umefanya kazi gani, utoe taarifa, kwa sababu baadaye kule mnakosajili watakuwa wanatupa taarifa juu ya kazi mlizozifanya. Tunataka hata wenye nyumba itafika mahali lazima nao wawajibike kusajili watu wanaopangisha nyumba zao, lazima zisajiliwe kwenye mamlaka ya upangaji pale wilayani. Mtu yoyote mwenye nyumba atasajili nyumba pale, ili kazi yenu iwe na uwazi. Na wenye nyumba nao watatakiwa kulipa kodi, sio kwamba wakipokea pesa inakuwa bubububu tu. Mwenye nyumba naye anayepata kipato lazima awajibike kulipa kodi ya serikali, kwa sababu wenye nyumba wanapata vipato vikubwa sana. Hata nyumba zilizopo huko kwenye makazi yasiyo rasmi, kwenye squatter huko, zinapanga sana. Nyumba moja ina vyumba 7, wapangaji 7. Anapata kipato, lakini unampelekea pesa, wewe utalipa kodi, yeye hatalipa kodi. Hapana, tunataka sasa na mwenye nyumba alipe kodi, na tutaweka utambulisho wa wenye nyumba wote wanaopangisha. Lazima na wenyewe nyumba zao tujue ni nyumba gani zimepangisha. Kwanza madalali tutapata taarifa ya nyumba mlizopangisha, tutawajua ni kina nani wenye nyumba waliopangisha ambao hawalipi kodi, tutawajua kutoka kwenye taarifa zenu. Kwa hiyo ninachotaka hapa tushirikiane. Hatujawakataza kufanya kazi, fanyeni hata kuanzia leo. Serikali haijazuia madalali msifanye kazi yenu, kwa sababu nyinyi ndio wenye taarifa ya nyumba. Kumbe sisi wapangaji tutapata kutoka kwa nani? Kwa sababu bila nyinyi hakuna upangishaji. Wenye taarifa ni nyinyi. Wote tunajenga, huwa tunajua kwamba tukijenga na mkabidhi mtu fulani anifanyie kazi. Mimi mwenye nyumba mara nyingi siwezi kufanya hiyo kazi, lakini mwenye nyumba naye anayo fursa ya kupangisha mwenyewe akiweza, ili mradi naye akipata mapato atalipisha kodi. Lakini mwenye nyumba naye lazima ajue kuna uwazi katika upatikanaji wa mapato haya. Lazima atoe risiti ya mapato yake, alipe kodi na aweke taarifa zake wazi. Anayeuza shamba hivyo hivyo. Uzuri wa mashamba haya yenye hati, lazima utalipia 10% capital gain, vinginevyo jina halibadiliki. Sheria iko. Lakini hizi kazi zenu za udalali hizi kimya kimya inakuwa ni kama za kificho. Sasa nataka nyinyi mtusaidie ziwe za wazi, muwe wazalendo, mseme wenyewe mapato yenu, mlipe kodi kidogo kidogo hizo, lakini ndio zitakajenga barabara huko mnakopita. Kwa ndugu zanguni, nafikiri mmenielewa. Wengine waliokuwa wananiletea message, mioyo ulikuwa unasikia inadunda hata kwenye message. Walifikiri lengo la mkutano huu ni kuwakataza msifanye hiyo biashara. Mimi siwakatazi.
Hata kama hamjasajili, hata kama hamna vyeti, kwa sababu si rahisi mtu akahama ukafika leo ukaanza kuchukua cheti. Endeleeni kufanya kazi yenu. Lakini makatazo ni marufuku. Habari ya kula huku na huku, hakuna mtu anakulaga namna hiyo. Utapasuka msamba. Utavimbiwa, usile huku na huku. Habari ya kuchukua hela kwa maskini anayetaka nyumba, mwenye shida, hapana. Wewe kama ni Kiingereza piga kule kwa mwenye nyumba, kama ni maneno piga kule, akupe unachokitaka yule. Tumeelewana? Mkiacha hilo utakuta hata kule wananchi wanashangilia kazi yenu.